Na baadhi ya kina mama jijini Mombasa wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kujitosa kwenye biashara ya kilimo cha ufugaji wa sungura. Imebainika kwamba kilimo hicho hakijatambuliwa ama hakijakumbatiwa vyema licha ya nyama ya mnyama huyo kuwa na virutubisho. Aidha, soko la nyama ya sungura bado haina nyama ya kukidhi haji lililopo, hali ambayo inatoa nafasi nzuri kwa akina mama hao kujitosa kwenye sekta hiyo na kunufaika. Kwa upande wake, mwenyekiti wa hazina ya vijana Fatma Bakari ametoa wito kwa vijana kuchukua mikopo ya biashara ya kilimo kutoka kwa hazina hiyo ili iwasaidie kujitosa kwenye kilimo hicho cha ufugaji sungura.
Sungura ni mnyama ambaye anazaana haraka. Kwa hivyo huyu kwa hii motion ya peri and urban farming, especially kwa hapa sasa Mombasa, sungura anapata nafasi mzuri kwa sababu tunaona pindi siku by siku population zetu zinazidi kukua na tunazidi kuhitaji lishe bora. Kwa hivyo huyu sungura anatupatia nafasi ya kutupatia lishe bora.
Ni siku nzuri kwa wakazi wa Mombasa, hususan mama zetu ambao wako kule mashinani. Kwa hivyo leo tumeona ni siku mwafaka ya kuwaleta pamoja ili waweze kuona ni faida zipi ambazo zinakuja kutokana na ufugaji huu wa sungura. Kwa kweli mnyama sungura anaendelea kuimarika, anaendelea kuwa mnyama ambaye anatambulika haswa haswa kutokana na virutubisho vinavyotokana na nyama yake.
Fanya mambo mingi kutokana na sungura. Tunapika, umekula sambusa zetu za sungura, tuko na sausages pia za sungura, unaona. Tunapika pilau ya sungura, vile vile tunapika biriani ya sungura. Tunajaribu kuleta soko la sungura ndani ya Mombasa County. Si unajua vitu kama hivi hamna hapa. Tunajaribu sana kadri ya uwezo wetu, na inshallah Ramadhani hii, ndugu zangu wa Kiislamu wote, jaribuni kupata kitoweo cha sungura.
Mwelekezi wangu Steve Okedi anasema sasa hii